Kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, ni kuombe ubonyeze alama nyekundu hapo chini upate kusubscribe, upate notification na alama nyingine mbalimbali kutoka katika chaneli yetu. Okay. Sasa hivi tumekuja tena kwa mama yetu hapa, mama ambaye alikuwa akihusishwa na skendo mbalimbali za uchawi. Kama kawaida sisi kuweza kupekenyua mambo ambayo yanajiri bwana, sisi hatuwezi kuliacha swala lipite hivi hivi. Tumeamua tuweze kutembea na kuja na kuuliza haya mambo ambayo tunayasikia sikia kuhusiana na uchawi, yana uhalisia, yana ukweli, na kama hayana, nini suluhisho lake? Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya kwako?
Ah, salama.
Okay. Mama, tumekuja hapa, kuna mambo mawili matatu ambayo tunatamani kuweza kuzungumza tuyaweke sawa. Kubwa kuliko ni kuhusiana na skendo mbalimbali ambazo zinawapata watu, skendo za uchawi. Na wewe ulishawahi kukili kwa kinywa chako. Licha ya kukili, sisi tulishawahi kukuona ukitoa misukule sehemu fulani na tuliona mambo fulani ambayo yakitokea. Vipi hili jambo si lina uhalisia kwako kwamba una element fulani kidogo za kishirikina?
Sio na element kidogo, na element za kishirikina.
Sawa. Unajua naogopa kusema moja kwa moja, lazima niseme kidogo, japokuwa ulituambia kwamba ni vitu ambavyo vilikuja kutoka kwa babu ambavyo hata wewe kuvitarajia, lakini mara baada ya kuvipata vimekuwa ni vyema kidogo. Sasa kuhusiana na hili hali ya kishirikina, kuna mambo mbalimbali tunayasikia ya ajabu na ya kutisha. Na wewe huwa unasikia kama sijakosea?
Yapo.
Okay, sawa. Kwa mfano kuna mambo mbalimbali ambayo huwa tunaambiwa ya nyie kwenda kufanya mashambulizi ya kuloga. Huwa mnafanya fanyaje ya mambo ya kwenda kuloga? Mnaanzaanzaje kwanza?
Tunaloga mpaka pale tunapopewa taarifa, yani tunapewa kwamba leo mnatakiwa muende kwenye nyumba ya mtu fulani, muende mkafanye tukio hili na hili.
Oho. Kwa hiyo yuko mtu special ambaye huwa anasisitiza kwamba leo tunatakiwa tukaloge, mwenyekiti wenu namaanisha.
Yaani ni kazi kama kazi nyingine, kwamba leo ukipangiwa naenda sehemu fulani ukaloge, inabidi uende, usipinge.
Sawa. Sasa kuna swali naomba kuuliza, lengo ni kufahamu tu mama yangu. Kwa nini shughuli za kuloga nyingi tunazifanya usiku sio mchana?
Hatuwezi mara nyingi huwa tunazifanya usiku na pia hata mchana. Inategemea na tukio lenyewe
Oho, kwa hiyo kumbe hata mchana kunaweza kukafanyika vizuri kabisa.
kabisa.
Oh, sawa. Ninaelewa, siwezi kuweka kichwa kigumu maana hata chuma ulete si ni uchawi nao.
Ule ni uchawi, lakini ule ni kwa mazingira, yani ni kiini macho.
Kini macho. Na kile huwa kinapigwa mchana kabisa huwa tunaona. Okay, sawa. Katika haya matukio ya kuweza kuloga, tukio lipi labda unalikumbuka ambalo pengine unaweza ukaelezea ambalo wachawi mara nyingi linapendwa kuweza kutumiwa?
Yani ni matukio mengi sana. Afu makubwa.
Matukio mengi na ni makubwa sana. Okay, uchawi ni dini kama dini nyingine tu, dini ya mizimu kama zilivyo dini nyingine tu. Katika dini nyingine mimi ni muumini wa dini fulani. Katika dini yetu sisi tunaamini vitu mbalimbali. Wengine wanaamini katika msalaba, wanaamini katika neno takatifu, wanaamini katika upendo, wanaamini katika amani, wanaamini katika amri zile kumi, sheria mbalimbali. Nyie wachawi mnaamini katika nini?
Sisi tunaamini katika uchawi.
Uchawi na uchawi peke yake. Wakati sisi tunasema neno na neno peke yake. Okay, sawa. Katika huu uchawi ambao mnaamini, kunakuwa na mambo mbalimbali ambayo yanafanyika. Kwa mfano swala la kafara. Kwa nini kuwe na kafara sasa katika hiyo dini?
Yaani hakuna kazi ya kichawi isiyokuwa na kafara. Lazima kafara iwepo, maana sisi chakula chetu kikubwa au maji yetu ya kunywa ni damu za watu.
Oho, damu za watu.
Samanini sana.
Pole sana. Sasa hebu tuambie matukio, baadhi ya matukio ambayo yanapata kutokea hapo ambayo mnayafanya kule kwenye kuloga. Ni kama tukio lipi hivi?
Tukio la kwanza ni kudondosha mabasi
Mabasi haya tunayaona.
haya ya kwenda mkoani.
Lakini yana tani nyingi sana yale mama, unawezaje kuyadondosha?
Yaani yale unayadondosha kwa njia rahisi sana. Yaani dakika mbili. Na ndio maana unasikia labda gari fulani limepata ajali, wamekufa watu 20, watu 30. Kule tunaambiwa tukatoe kafara ya watu 30, inabidi lile gari tulidondosha na watu kafara ya watu 30 watoke.
Aha. Na sasa mnafanyaje kulidondosha lile? Maana lina tani nyingi, alafu nikikuangalia mamangu hapa hata robo tani hujafika.
Hata kilo 100 hujafika. Sasa mtu wa kilo 100 inawezekanaje kuweza kudondosha gari la tani 30 mpaka 48? Inawezekanaje hapo?
Tunamtegea dereva akiwa kwenye mwendo. Tunaweka picha mamake mzazi au mke wake mbele. Kwa ile anataka kumkwepa mamake mzazi asimgonge au mke wake, ndio pale gari linapogeuka.
Kwa hiyo anamuona mama yake kabisa mbele.
Kabisa, au mke wake kabisa, au mtoto wake kabisa.
Oh, ndio maana unaweza ukakuta gari limeanguka sehemu nzuri kabisa ambayo haitarajiwi kabisa kama ingeanguka kabisa, ndivyo ilivyo.
Yaani tunamwacha, yani ajiachie. Pale anapojiachia kwamba gari iko salama, na sisi ndo tunapotupia picha pale mbele.
Okay, kwa hiyo
anavyoenda mbele, yani anavyoendesha lile gari, anaona mamake mzazi huyu hapa. Je, hawezi? Na tunamjua kwamba anampenda mamake mzazi au anampenda mtoto wake wa kwanza au anampenda mke wake. Tunakuwa tumeshajua.
Kwa hiyo mnamtafuta mtu ambaye anampenda kuliko ndo mnaweka pale.
Ambaye hawezi akakubali ule mtu akafa.
Okay, sawa. Na mara baada ya kuweza kuona vile anakwepa na anadondosha gari, vipi ikitokea asipokwepa?
Asipokwepa akamgonga amepona. Maana ule sio mamake mzazi, wala sio mke wake, wala sio mtoto wake, ni mgomba.
Ah, kwa hiyo anapona na wala hata kuwa ameua.
Wala anakuwa hajaua.
Na vipi, wapo ambao wanatokea kukwepa labda kuto kukwepa labda wakauvaa tu ule mgomba?
Dereva wengine wako vizuri. Mara nyingi sana mimi nishakutana na tukio kama hilo. Kuna gari kampuni fulani hivi sitaki kuitaja, ule dereva yuko vizuri mpaka leo nashindwa tena kumwendea.
Yuko vizuri kivipi?
Yani sio kiudereva.
Kidereva au?
Yani ametengenezwa.
Oho, naye ana imani za kimizimu.
Naye tena ule ni yani yule ni mkonki sana.
Ah, kwa hiyo huyo hata mkimtegeshea vitu vyenu yeye havioni.
Yani anaviona, saa ingine unaweza ukakumbana naye. Yani ukakumbana naye kabisa ukaakavizuia.
Okay, sawa. Na kwa mfano sasa wale ambao huwa wanakwepa alafu gari inadondoka na inaua wale watu. Wale watu mara baada ya kuua huwa mnawafanyia nini?
Wale watu baada ya kufa, maana tunaambiwa tutoe labda kafara ya watu 30 au watu 20. Yaani tunaambiwa kabisa mki leo damu lita 300 au lita 200 inahitajika. Kwa watu 30 au watu 40 au 50 tunapata lita hizo damu, tunazichukua tunazipeleka kuzimu huko. Basi tunazitumia kwa ajili ya kunywa ili sisi tuwe na nguvu za kuweza kuendelea na kazi zetu kama kawaida.
Mwanzoni ulituambia kile chombo chenu cha kupanda basi huwa mnakiweka damu, lakini kumbe sasa hivi hata kwenye kunywa pia damu inatumika. Kwa hiyo damu ina nguvu kubwa sana katika imani hii ya kishirikina.
Yaani damu ni kitu kimoja kikubwa sana, na ndio maana mara nyingi hata mtu akiumwa anaongezewa damu. Damu inatumika kwenye mambo mengi sana.
Okay, sawa. Na ile miili ambayo mara nyingi inakuwa imekamatwa, imekutwa pale iliyokufa, sisi huwa tunaona watu wanakwenda kuzikwa tu kama kuzikwa kwa kawaida, na nyie mnasema mnatoa damu, na tunaona wanazikwa na damu zao. Inakuwaje hapo tuone damu na nyie mnasema damu mmezitoa?
Wewe huwezi kujua kwamba wale wamezikwa na damu. Yaani pale pale wanakuwa wameshakauka, hawana damu ya aina yoyote.
Lakini sisi tunaona tunavyozika.
Kwa nyie mnaona, lakini kwa sisi tumeshawatoa damu. Kwa wewe ambao matukio, mimi kwa matukio unayoyafanya wewe nikikuonyesha huwezi kuyaona.
Oho. Kwa hiyo pale huwa tunaona migomba inazikwa.
Nyie mnaona watu lakini sio watu wale pale.
Ni wote wanaona migomba au wale watu wenye imani za kichawi kama wewe wanakuwa wanatambua kilichokuwemo pale?
Wenye nguvu kama za kwangu ndo wanajua.
Ndio wanaona. Wengine wataona maiti kama zingine.
Na ndio maana ukitoa kafara kama labda umetaka kutoa watu 30, kuna baadhi wanapona kule kwenye gari. Wale wanaopona wana nguvu. Ukuta labda amevunjika mguu, ameteguka kiuno, yani yule pale tumemshindwa.
Mmemshindwa kwa nguvu zake za maombi au za kishirikina?
Inawezekana labda za maombi au za kishirikina.
Na nataka niulize kitu fulani. Hivi kwa nini watu wengi wenye imani hii ya kishirikina wanakinzana sana na watu wenye imani ya Mungu? Yaani wanapokutana hawa watu, mwenye imani ya kishirikina lazima ashindwe. Mnapokutana na mtumishi ambaye amejikamilisha vilivyo, nini ambacho huwa kinawasumbua mpaka mnashindwa kufanya mambo yenu pale?
Maombi.
Kwa hiyo maombi ni dawa au ni silaha kwa wachawi.
Sisi hatupatani na maombi.
Yanawafanyaje kwa mfano?
Si anatuunguza
Yaani ni moto kabisa unaona.
kabisa.
Na ndio maana mara nyingi huwa naona wale ambao wanaombewa kwa ajili ya kutolewa mapepo, wengi wanasema naungua, naungua, ishu kama hizo. Kwa hiyo kumbe na nyinyi huwa inawatokea hivyo, kuna hali ya kuweza kuungua. Mimi nilijua utani, kumbe ni sahihi eh?
Ni sahihi, lakini tukutane na mchungaji ambaye anajua, amebeba roho kweli kweli ya kujua kuomba. Lakini tukikutana na mchungaji ambaye anaparaza na sisi tunammaliza.
Namaliza.
Hatutaki kumuona.
Okay, sawa. Na kuna hizi ishu za kwenda kukaba. Kwa nini watu wanaenda kukaba sasa? Na tunasikia watu wengi wanaenda kukabwa. In fact mimi sijawahi kukabwa, lakini nasikia watu wengine wanasema tumekabwa. Hebu tuulize kwanza, kuna uhalisia kweli huwa wanakaba wachawi?
Sasa hao ni wachawi wadogo wadogo. Sisi uchawi wetu sio wa kukaba.
Aha.
Sisi ni wa kuua.
Oh. Sawa sawa. Ni sawa na kusema mfanyabiashara mdogo mdogo atapanga vitu pembeni mwa barabara, lakini mfanyabiashara mkubwa atajenga duka kabisa. Nyie ni wafanyabiashara wakubwa, mmejenga duka kabisa.
Sisi sio wadogo. Hao wadogo hao ndo wanaanza anza, wanachipukia chipukia, ndo wanakaba kaba.
Kwa hiyo wanaekaba wanataka damu nusu lita tu, lakini nyie mnaitaka damu pipa na mapipa, nyie mna kill kabisa.
Hao wanaokaba kwanza hawataki, hawachukui damu. Yaani ukiambiwa, ukipewa kitengo cha kuchukua damu kupeleka kule, we ni mkubwa sana.
Oho, umeaminiwa ukapita katika mizani yao.
Maana yake unaweza ukafanya ile tukio alafu likafeli. Kinachofuata ni kukamatwa, na ukikamatwa inabidi utaje watu wako wote. Kwa hiyo hutakiwi kukamatwa.
Okay, sawa. Sasa mama yangu, kuna matukio mbalimbali ambayo huwa tunayasikia katika vijiwe vyetu, kupiga tu stori za kawaida, lakini hatuna uhakika nayo. Kwa mfano, anakwambia mtu anakwenda analoga barabarani, kwenye madaraja, kwenye maeneo kama hayo, kwenye njia panda. Kwa nini iwe kwenye njia panda kwenda kufanya maangamizi yenu?
Haya, hapo ndo makutaniko makubwa ya kichawi.
Oh. Kwa hiyo mikutano yenu mingi ya kichawi inafanyika njia panda,
Tunafanya njia panda.
na ndio maana dawa zenu zinamwagwa sana hapa. Okay, na matukio ambayo yanatokea kwenye madaraja labda inakuwaje matukio yanatokea kwenye madaraja, watu wanaua pale, vitu kama hivyo, mnachukua point kwamba kwa sababu ni sehemu ya barabara au daraja ni sehemu muhimu zaidi ya kuweza kufanya maangamizi yenu?
Sasa hivi huwa hatulogi sana kwenye madaraja kwa sababu haya madaraja wa China nao pia wanayao, huwa wanayatupia mle.
Kwa unamaanisha kwamba Wachina au wazungu au watu wengine nao wana uchawi? Uchawi sio kwa Mwafrika peke yake?
Sio kwa Mwafrika peke yake, na ndio maana hujawahi kumuona hata Mchina au mtu yoyote ambaye anatengeneza nani daraja akatengeneza mchana. Ulishawahi kumuona?
Kweli kweli.
Kwa hiyo nao wale pale wana nguvu nyingi sana.
Kwa nini watengeneze usiku?
Kwanza wewe ulishawahi kuona daraja linatengenezwa mchana? Hujawahi kuliona. Na hujui hata jinsi ile daraja linavyotengenezwa. Wewe unaona tu asubuhi daraja hilo hapo. Kwa hiyo nao wana nguvu, tena wale wana nguvu vibaya mno. Maana mimi kuna siku moja nilienda kwenye daraja fulani ili nikafanye tukio la kumwaga damu. Nilikuta bonge la msitu. Nilirudi, nilishindwa, nikaenda kutoa taarifa. Basi na mkuu wangu akaniambia kweli pale usiingie. Tena una bahati ungekufa.
Oh, kwa hiyo kwenye madaraja haya mara nyingi kunakuwa kuna mazindiko kumbe ambayo yanafanywa.
Yaani kuna mazindiko na pia na wao vile vile wanatoa makafara yao
Kwa hiyo tunaweza kusema hawa Wachina, Wahindi nao wako vizuri sana kwenye kitendo cha kuloga.
sana. Na ndio maana wanatengeneza madaraja bila wasiwasi wa aina yoyote.
Nice.